Yes, hualigani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wetu bora. Kama bado hujafollow na kusubscribe YouTube channel yetu, ni time nzuri ya kufollow na kusubscribe ule wa kwanza kupokea exclusive mbalimbali. Niko hapa kufanya exclusive interview na mwanadada anaitwa Grace Vevo. Ni miongoni mwa waigizaji ambao tumemwona kwenye Big Boss ya Clam Vevo, lakini now yupo kwenye Memkwa ya Steve Mweusi. Sasa natamani kujua mambo mengi kutoka kwake, imekuwaje kutoka kwa Vevo kwenda kwa Steve Mweusi na stories zingine mbalimbali ambazo nilizisikia hapa kati, masuala ya kupewa mimba na nini, mambo yalikuwa mengi sana. Mambo vipi Grace? Uko poa?
Poa, vipi?
Unaendeleaje?
Salama.
Fresh kabisa.
Fresh.
Okay. Vipi sasa hivi naona unakiwasha Memkwa.
Kama kawaida yangu.
Sawa. Ulikuwepo kwa Clam Vevo, lakini ghafla watu wanakushuhudia ukiwa Memkwa kwa Steve Mweusi na kumekuwepo na stories za kwamba Steve na Clam ni watu ambao hawaelewani, hawako sawa. Nini ambacho kilitokea hadi ukatoka kwa Clam Vevo na sasa hivi unaonekana kwa Steve Mweusi?
Kwa sababu kule kwa Clam nilikuwa vipande vyangu nilishuti vikaisha. Kwa hiyo ni nafanya sehemu nyingine huku, la kule nikitakiwa nitaenda.
Big Boss, wewe si ndo series ambayo ulikuwa unaigiza kwa Clam?
Ndio.
Kwenye Big Boss watu hawakukushuhudia ukifa. Unasemaje kwamba kule nafasi yako iliisha?
Sasa si hawajanishuhudia nikifa, kwa hiyo natakiwa nife. Kama nitatakiwa kufa nitakufa, au kama nitakuwa sitakiwi kuonekana sitaonekana.
Kuna story behind za kwamba wewe na Clam mlizinguana ndo sababu ya wewe kuondoka kwake. Kuna ukweli wowote?
Hatujazinguana. Tunazinguana nini? Yeye mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike, tunazinguana nini?
Mtu na bosi wake, inawezekana kuna vitu ulifanya bosi akamai.
Hamna. Hamna hata kitu.
Ni story za watu.
Story tu.
Kweli. Sasa hivi uko kwa Steve Mweusi, bado unatumia Grace Vevo. Hii inakuwaje?
Sasa yule si ndo alonitoa. Unajua Clam mimi ndo kanitoa kwenye movie. Yeye ndo kaniingiza kwenye sanaa. Kwa hiyo nafasi yake itabaki pale pale.
Unamrespect sana Clam.
Kwa kiasi chake.
Sasa hivi upo kwa Steve Mweusi na unakiwasha kwenye Memkwa School. Natamani kupata komenti yako kati ya Big Boss ambayo ulikuwa ukifanya na sasa hivi Memkwa ambayo upo. Kwa upande wako unaona ni wapi ambako kwanza unaona wewe unamata sana kwamba unafanya kwa moyo ukiwa mkunjufu zaidi?
Kote kote, kwa sababu kote nilikuwa nalipwa na zote ni kazi. Kwa hiyo kote mimi naona namata.
Ipi movie kali kati ya Memkwa na Big Boss?
Big Boss ina utamu wake na Memkwa pia ina utamu wake. Memkwa inachekesha, kuna wasanii mule tunaona wanakuja wanaondoka. Kwanza ni movie ambayo mimi najivunia kuwepo. Nilikuwa sijawahi kuonana na Mr. Blue live mimi. Ila nikaja kumuona na nikashuti naye. Umeelewa vizuri? Wale wakina Mtanga wale nilikuwa sijawahi kuonana nao. Nimeshuti nao. Yaani kuna vitu vingi sana nakutana na watu tofauti tofauti kupitia Memkwa. Na Big Boss napo nilikuwa napitia, yani kuna uzuri wake napo, ndio.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kati ya Big Boss na Memkwa School ipi ni movie kali?
Kila mtu atasifia chake bwana we.
Sasa wewe ndio unataka usifie, sio kila mtu. Hapa simuulizi Clam wala Steve, nakuuliza wewe.
Mimi naona Memkwa tamu. Hata Big Boss pia tamu. Bwana mimi ya maswali siyapendi ya kulinganisha.
Okay. Kweli.
Sipendi mimi no.
Kweli eh? Okay, Steve Mweusi na Clam Vevo ni kweli kwamba wanatofautiana au ni swala la beef tu la kibiashara kukuza sanaa yao?
Sijajua kama wanatofautiana au vipi, maana huwezi kukaa na bosi wako kwanza kumuuliza hivi kweli una bifu na Clam Vevo? Au kweli una bifu? Kwa kama wanatofautiana ni mambo yao. Mimi hanihusu. Mimi nimeenda pale kwa ajili ya kazi na nafanya kazi. Uzuri wake Steve hana upendeleo, anatoa sini kwa watu wote. Yaani hana upendeleo kabisa. Sio kwamba eti kwa sababu umetoka kwa Clam hawezi kukupa sini. Yaani ni mtu poa na sijategemea kama angekuwa na moyo kama huo.
Okay.
Yeah.
Lakini kweli Steve na Clam Vevo waongei kabisa.
Sijui kwa sababu mimi nikiendaga pale naendaga siku moja, naenda kama hivi leo nimeshoot, sijaenda wiki nzima. Nimeenda tena wiki ijayo nimeshoot tena siku moja. Hivyo basi, na tunaenda pale kwa ajili ya kazi, hatuwezi kupiga story. Unajua hizo stories zinakuja kwa sababu mtu labda awe mnapiga naye umbea. Sasa wewe kwa kumwangalia Steve leo unaweza kupiga naye umbea. Muda wote kichwa chake kwanza kinachemka atunge sini. Kila siku unavyoona zile sini anatunga yeye. Akili yake inachemka kutunga Yani kitu ambacho nyinyi mtakipenda.
Sawa sawa. Okay, inaonekana kwamba Big Boss ni movie ambayo inachezwa kitajiri zaidi. So kuna namna inajibeba, yani kuna masuala ya kula, kufanya nini na maigizo mbalimbali yanaenda kitajiri zaidi, huku Memkwa ikiwa inafanyika kiloko sana. Kuna namna unatamani labda una wish Clam siku yoyote simu iite labda uonekane tena Big Boss.
Mimi mbona kule nimeshuti sana. Unajua mimi sijaanza kushuti kwa Clam leo wala jana.
Sawa.
Nimeanza kushuti kwa Clam toka kwenye Skitu. Na ule mzee Shimkambi ule ndo alikuwepo baba yangu kule.
Sawa sawa.
Nikaja tena nikaja kwenye Big Boss na bado nikaja tena kwenye Pasua Kichwa.
Sawa.
Pia nimeingia mule. Kwa hiyo yani Steve ana uzuri wake na Clam ana uzuri wake.
Sawa. Sawa.
Kwa Steve mnaweza mkaona labda loko kwa sababu ni darasani, lakini ukiangalia kwa gharama ambazo zinaingizwa, Steve anaingiza hela nyingi sana. Umeelewa?
Ndio.
Wewe kumuita Mr Blue pale sio hela ndogo.
Sawa.
Kumuita sijui nani sijui Lukamba pale si hela ndogo.
Sawa.
Kuwaita wale wazee pale si hela ndogo. Ukipiga mipa analipwa.
Sawa.
Mary Michael analipwa. Sijui nani Vanilla analipwa. Ukiangalia watu wote pale akina Kidego akina nani wote wanalipwa pale. Hivi ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi pale anaitoa?
Pesa nyingi.
Yani ile movie haijataka tu kwamba watu wajionyeshe kwamba na magari mule ndani, lakini kama watu wange, yani ile movie ingekuwa inasema watu pale ingekuwa kuna magari. Mimi nahisi pangekuwa kuna magari hata zaidi ya hayo ambayo tunaona kwenye Big Boss.
Sawa sawa. Bana, nikaje kupewa story ya kwamba ulipewa mimba bwana, ulipewa ujauzito na Chado, alafu baadaye akakubwaga, mambo yakawa mazito, ukawa unahangaika, unalia, unaumia, unapigia ndugu jamaa na marafiki. Ni kweli una mimba ya Chado?
No comment, sitaki kujibu hilo swali.
Unataka kujibu kwa nini?
Basi tu yani sijisikii kulijibu.
Eh?
Yani silisikii, yani sijisikii kulijibu hilo swali.
Ujisikii kujibu? Kwa nini? Italeta mashaka kwa mashabiki zako Grace.
Yani sijisikii tu.
Mimba unayo huna?
Mimba. Mimba ipo.
Mimba hipo. Ni ya kweli, ni ya Chado kama inavyoelezwa?
Bwana we, mimi Chado nimeshadate naye miaka mingi huko nyuma. Mpaka sasa hivi hapa nina mimba. Na kwa sababu kaikataa basi hamna neno. Hata Mungu pia anaweza akakupokonya hichi na akakupa hichi.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kanipokonya labda Chado, lakini kanipa dili. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Ndio hivyo.
Kakupa deal.
Kanipa dili.
Deal gani?
Ai. Mimi sasa hivi ni balozi.
Balozi wa
Wanzoa.
Nzoani?
Nzoa Auto Garage.
Okay.
Ni balozi mimi sasa hivi. Na napewa hela nyingi sana. Sana.
Unapewa hela nyingi?
Sana.
Kivipi?
Yaani nalipwa hela nyingi sana.
Sasa watu wa garage waliona nini kwako hadi wakaona unafaa?
Mimi kwanza nina nyota. Mimi brand.
Sawa.
Yaani mimi nyota yangu inawaka vibaya mno. Kwa hiyo nahisi alafu kuna vitu pia vingine yani vinaonekana kwangu.
Ulipo hela nyingi.
Nilipo hela nyingi
Hela unazolipwa zitaweza kumlea baby.
sana, hadi King'asti nikimtaka namsogeza ndani.
Acha basi. Kweli. Pesa unazolipwa sasa hivi hata unaweza kumlea hata mtoto wa kiume.
Hata King'asti yani nachagua yoyote pale Sinza pale. Sio hapo wengi kwenye bar gani ile sijui inaitwaje sijui.
Okay.
Sasa nikamvuta nikamweka ndani.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi swala la wewe maana nilisikia unataka kwenda polisi, unataka kushtaki na nini kuhusu masuala ya mimba, umeamua kuflash hayo, umeamua tu kutulia mwenyewe?
Nimeamua tu kutulia kwa sababu nimeona hata nikienda polisi atanilipa nini Chado? Hawezi kunilipa. Na kama ni mapenzi tayari yameshaisha. Na mimi pia nimekuja kugundua ilikuwa ni sina hela.
Ulikuwa?
Nilikuwa sina hela, yani nilikuwa nachanganyikiwa kwamba hii mimba nitaelewaje, baba mtu mwenyewe ndio hivyo tena sasa hivi kajipata ndo ajifanya hataki mahusiano ehe.
Anijue. Yes.
Lakini nikaja sasa nilipopata ile dili akili imekaa sawa.
Okay. Sawa, neno moja kwa Chado.
Neno moja kwa Chado. Chado, sijui Chado nimwambiaje. Ila tu Mungu amtupi mja wake.
Sawa.
Naomba ili neno kabisa limfikie. Tena akiwa analisikiliza yake foni.
Grace, umetuambia kwamba umepata deal kubwa la pesa nyingi sasa hivi na unaishi expensive life, au sio?
Ndio.
Okay.
Natamani kujua, mara ya kwanza tulizungumza na wewe ukatuambia kwamba pesa ulizokuwa unatumia kwa siku ulikuwa unakula milioni 1, ulisemaga milioni 1 na ndio pesa ulikuwa unatumia kula kwa siku.
Na 500,000
Sasa hivi umeniambia umepata deal kali la pesa nyingi. Unalipwa pesa kuanzia kama shilingi ngapi kwenda juu, yani pesa unazolipwa kwa mwezi?
Kwa mwezi. Mimi nalipwa kwa mwaka, yani mimi nasaini kwa mwaka.
Okay. Kwa hiyo pesa zako kwa mwaka hapo, usitaji ile idadi kamili, lakini si chini ya milioni ngapi?
Si chini ya milioni 30.
Si chini ya milioni 30 kwa mwaka.
Kwa mwaka yeah.
Okay. Na tangu umepata hilo deal za pesa hiyo ndefu, sasa hivi matumizi yako yamekuwaje?
Sasa hivi kwa siku nikiweka pamoja na kusuka na kuvaa, yani kama ukiniangalia hapa nilivyopendeza hivi, naweza nikatumia milioni 3 hivi.
Ndio. Milioni 3 kwa siku.
Milioni 3. Hey, kama hapa nimetoka kula Mlimani City.
Shilingi ngapi?
Nimetoka kula milioni 1,200,000 na hapa natoka na hichi chakula kilikuwa ni cha asubuhi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Chakula cha asubuhi tu milioni 3, milioni ngapi? 1,200,000. Okay.
Milioni 1,200,000. Kwa hiyo hapa kuna sehemu naenda mara moja na bado sijakula tena mchana, na nikijisikia kama hivi usiku sasa nataka kula labda Zanzibar, naweza nikachukua kandege hapo na meneja wangu pale.
Ndio. Nenda Zanzibar. Kweli?
Ndio.
Umejipata?
Vibaya mno. Alafu pia nimepewa gari la kutembelea.
Wow. Aina gani?
BM.
BMW.
BMW.
Mafuta bili kwa nani?
Kwake bosi wangu. Mi bosi wangu ana hela sana. Sana.
Kweli.
Na sio bosi tu, hadi manager.
Inaonekana ex atarudisha majeshi.
Sirudiagi matapishi. Simtaki tena.
Kweli eh?
So mambo yangu sasa hivi napenda, yani kuna vitu fulani hivi vimeongezeka. Afu yeye kidogo kanenepa sasa hivi. Mimi napendaga vitu vyembamba kidogo.
Au unapendega na mwembamba?
Wembamba wenye ndevu ndevu hivi. Kama wewe hivi, kama unakuja afu nakataa.
Kwa sasa hivi new offer ni baada ya kujifungua au vipi?
Ndio hivyo.
Nikukumbushe kitu kimoja Grace. Last time tunapiga exclusive interview na wewe uliwasema vibaya sana ma single mother. Ukawasema vibaya, ukasema ma single mother hawafai, hawana akili, sijui nini, msideti nao ni wauaji. Leo unaenda kuwa single mother kwa sababu una mimba na mwanaume kaikataa, unaenda kuwa single mother. Ujumbe wako ni upi sasa kwa ma single mother?
Mimi siwezi kuwa single mother kwa sababu huyo Chado mwenyewe nikimtaka muda wote anakuja. Yaani siwezi kuwa single mother. Na hivyo sasa hivi nina hela. Yaani simu moja tu yuko ndani. Sijamtaka. Kwa hiyo siwezi kuwa single mother. Kwanza
Single mother kuwa single mother sikuzaa mtoto ambaye hauko pamoja na babake.
sasa simeshakwambia kama Chado nikimtaka nampata. Hujasikia nilichokiongea meno. Babake nikimtaka nampata muda wowote.
Kwa hiyo sasa hivi wewe tutakuita nani ukijifungua?
Sasa mimi si niko hapo katikati hapo. Mimi sijaitaka hadi ndoa, uko najulikana mimi. Hadi ndoa nikitaka naipata.
Okay.
Lakini sasa hivi sio mambo yangu, nishavuka huko.
Sawa sawa. Okay, sasa hivi tukutarajia kwenye movie zingine tofauti au bado tu uko Memkwa kwanza?
Sasa hivi niko Memkwa. Yaani mtegemee tu kunaona vipande vitu tofauti tofauti.
Sawa.
Kwa sababu Steve sio mchoyo wa vipande.
Sawa.
Hivyo.
Unavyosema hapo Steve sio mchoyo wa vipande, unamaanisha klabu mchoyo?
Amna. Wewe mbona kama unaunganisha matukio?
No, nauliza.
Amna, yani Steve hana watu kusema kwamba au hapa ndo nawapeleka mjini, au hapa ndo nawapa vipande.
Sawa.
Hana hiyo.
Sawa.
Hana ubaguzi.
Sawa sawa.
Hana ubaguzi, ni katika watu wa jamaa na moyo sana.
Sawa sawa.
Steve Ndaro wana moyo sana.
Okay. Basi Grace, mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya.